Na ndugu yetu, mdogo wetu, mtumishi wa Mungu kutoka Mwanza. Huyu si mwingine, anaitwa Daniel Ibrahim Kibambe. Makofi kwa ajili yake anapokuja. Kwa hiyo wakati huu tutakuwa tukimuenzi na kukumbuka. Watu wengine wanasema ni kama ibada. No, this is not a worship to anyone. Tunaenzi na kuheshimu legacy ambayo mtumishi wa Mungu Fanuel Sedekia aliacha. Na wakati huu, Dani, karibu tafadhali.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yako ni ndogo sana, sijui umezaliwa hivyo au umeamua tu leo. Mgeukie jirani yako mwambie ni sauti yako au unaigiza tu leo. Amekwambia anaigiza, hata mimi nilijua anaigiza tu leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nilipata discovery kabla sijaanza kumwongelea yule baba aliyetoweka, lakini mimi pia nilipata discovery. Discovery yangu ilikuwa ina mambo machache tu. Ningependa nikueleze. Ilikuwa
Natamani kuwa nawe Yesu, kila mara, kila saa, niwe nawe Yesu, moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu, kila mara, kila saa, niwe nawe Yesu, moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu, kila mara na kila saa, niwe nawe Yesu.
nataka nisikie. One more time.
Moyo wangu
Hallelujah. So hapo zamani kidogo unaweza kukaa kama iko hivyo. Hapo zamani kidogo nilikuwa nasomaga shule moja inaitwa Moshono, iko huku. Unajua Moshono? Iko ukipita hivi huko.
Siku moja akaja hapo, Sedekia alikuja alikuwa na hudumu na jamaa mmoja hivi kwenye huo mkutano. Nilikuwa napendaga sana kuwa napiga kinanda. Kipindi hicho nilikuwa sijui kupiga kinanda vizuri. Lakini alikuja pale wakawa wanapiga. Sasa I was so much interested in huyu jamaa, alikuwa anapiga kinanda afu anaimba, anapiga kinanda anaimba. Sema anawezaje kucombine hivi vitu viwili kwa wakati mmoja, na unapiga afu bado unaimba, afu yuko shangwe tu voice sasa. Kwa hivyo ilikuwa mimi na kaptula yangu, nimetoka tu shule tena nilitoroka makusudi kabisa. Nikaenda pale kwenye ile semina. Akaniambia, dogo, wewe nakufahamu, wewe babako alikuwa rafiki yangu sana. Of course babangu alikuwa rafiki wa watu wengi sana. Lakini akaniambia babako alikuwa rafiki yangu sana. Hem, njoo, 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 njoo. Si wewe unapiga? Nikamwambia nilikuwa napiga. Akaniambia hebu njoo. Lakini kwa sababu alikuwa aniamini, kwa sababu unajua ukiwa mtoto kwanza wa shule ya msingi, afu eti unapewa kinanda upige kwenye mkutano wa Injili, haipiti kwenye kichwa ya mtu yoyote. Mwambie jirani yako haipiti kwenye kichwa ya mtu yoyote. Hata mwenyewe kwenye kichwa changu ilikuwa haipiti. Lakini kataa, wakafanya wimbo mmoja. Anasema mahali hapa ni pazuri kama nini. Oh. Say one more time, somebody say mahali hapa.
Kumalizia hapo. Jirani yako mwambie huyu jamaa akafanya hivi. Akasema umeweka wimbo kinywani mwangu Bwana, ili niziimbe sifa za. Sing one more time. Let me hear you one more time. Umeweka se? Umeweka.